Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Khamis Ali Ahmada, afisa wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kwa wilaya ya Kaskazini A. Tunafahamu kwamba Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana ni chombo cha kiserikali ambacho kipo kisheria na katiba kwa sheria namba 7, sheria namba 2 ya mwaka 2007 pamoja na kanuni zake. Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana katika majukumu yake ni kusimamia swala zima la hija, wakfu, zaka, misaada pamoja na suala zima la mirathi. Nikiwa kama afisa wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kwa ngazi ya wilaya, napenda kuwashajihisha Wazanzibari kiujumla kuitumia Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kwa yale mahitaji yao ambayo yameainishwa kama ni majukumu ya kamisheni. Wanapokuwa na suala zima la mirathi, basi waitumie Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kama ni chombo pekee cha kiserikali kilichopewa dhamana ya kulisimamia suala zima la mirathi kwa wale marehemu wa Kiislamu. Tutambue kwamba dini yetu ya Kiislamu imegawa mirathi na kuieleza katika Qur'an. Sasa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana imepewa dhamana ya kulisimamia hili suala, na tunasisitizana siku zote kwamba kufanya haraka katika suala zima la mirathi. Pindipo mtu atafariki tu, basi tufanye haraka kwenda kurithi ili tusije tukaingia katika makosa ya kuwadhulumu watu na kula mali za mayatima na wale wanyonge, na hiyo itasaidia katika suala zima la kuondoa mizozo katika jamii. Tulichukulie suala la mirathi kama ni ibada katika dini yetu, tusilichukulie suala la mirathi kama ni suala la khiari, ni suala la lazima. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuelekeza yeye na mtume wake kwa kutuamrisha katika Qur'an na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo mirathi ni suala la lazima na si suala la khiari. Ikiwa tutachelewesha mirathi, imepita mwaka mzima tokea mtu afariki, miezi 6, miezi 10, basi tujue kwamba tunabeba dhima ya kutokuwapa watu haki zao, na kumnyima mtu haki yake ni dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Japo kwamba Qur'ani haikueleza au dini yetu haikueleza kwamba turithi baada ya siku ngapi mtu kufariki, lakini ni suala la wazi kabisa linalofahamika kwamba hakuna katazo lolote ikiwa mtu kafariki leo na mirathi ikagaiwa leo leo. Lakini pia tuna tabia ya kugawana mali majumbani kwetu bila ya kurithishwa kupitia Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, jambo ambalo pia linapelekea mizozo katika jamii na malalamiko mbalimbali ya kuja kusema kwamba huyu kachukua kikubwa, huyu hakupewa kabisa, kwa nini yule achukue kile, mimi nipewe hichi. Kwa hivyo tukija katika taasisi ya Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, masuala haya na mengine mengi tutaweza kuyadhibiti na kila mmoja akaweza kupewa haki yake. Kwa hivyo ujumbe wetu wa leo, tuitumie Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kama ni chombo pekee cha kiserikali kilichopewa dhamana ya kusimamia mirathi kwa marehemu wa Kiislamu, lakini pia tufanye haraka katika suala zima la kutekeleza mirathi ili kuondoa mizozo na migongano katika jamii yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.